Jumamosi Januari 13, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Bwana Christophe Lutundula amewaeleza Wakongomani kwamba swala la tume ya Umoja wa Mataifa nchini DRC MONUSCO kuondoka limekamilishwa. Ameyataja baada ya mazungumzo aliyoyaendesha na mwakilishi wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa nchini humu Bintou Keita. Lutundula amesema makubaliano yao ni kuondoka kwa hali salama na utaratibu mzuri wa vikosi vya kulinda usalama vya Umoja wa Mataifa MONUSCO. Waziri Lutundula amevieleza vyombo vya habari kwamba awamu ya kwanza ya MONUSCO kuondoka imeanza tayari na itaendelea hadi mwezi Aprili mwaka huu kuhakikisha kwamba MONUSCO wote walio katika mkoa wa Kivu Kusini wamerejea makwao. Ujumbe huu wapokewaje huko Kivu Kusini? Mwananchi huyu anasema:
Tunaona kwamba siku hizo kwanza ni nyingi sana. Maoni yetu sisi tungependa hata serikali ya DRC isifikishe hata mwezi wa hata kesho tupate kusikia kama MONUSCO imeondoka hapa nchi DRC, hususan katika mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mesha Kikachuzo Forever kutoka wilayani Katanga, mji wa Baraka, tarafani Fizi, yeye anashukuru serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kukamilisha mkataba na MONUSCO. Kwa mantiki hiyo, anasema:
Ndio, kwa maoni yangu vraiment nashukuru kwanza gouvernement kwa kumaliza mkataba na MONUSCO, na tunasema waende tu paske hatuoni kazi yenyewe wanakia tufanyizia, na bashafanya miaka ya mingi sana na tuone hata changement ya imoya.
Lakini je, kweli MONUSCO haikufanikiwa kudhibiti usalama Kivu Kusini? Wananchi ni mainspekta wa kwanza hawa kutoka Uvira na eneo tofauti Kivu Kusini wanasema:
Antuka mi ndeza furahi baende juu sione kazi yabo ate wanafanyao. Juu kazi yabo tu ni kuleta tu mauaji Mkongo, hakuna ingine kitu. Baende tu bafunge tu mirago byabo bien, baende aleze barudie kwabo. Sha tubataki tena huko.
Mimi naitwa kwa jina la Papa Destin Mtulani Bahungu, mzaliwa wa hapa Uvira. Sisi kwa lengo letu ama kwa furaha yetu kama sisi Wakongomani, sisi tunajua kama MONUSCO hana kazi yoyote konafanya. Na siku tutasikia MONUSCO anaondoka ndani ya nchi yetu, vraiment tutasikia kama vile ni jambo la furaha sana. Tutashangilia paske ni mtu ambaye anatusumbua zaidi kupita kiasi.
Karibuni miaka 10 na zaidi hivi MONUSCO iko mu Mkongo, lakini hakuna hata kitu chochote ambacho MONUSCO inatufanyizia. Yaani MONUSCO kama vile inatuletea matatizo katika nchi ya Kongo. Kwa niaba yangu mimi ninaweza kufurahia sana nikisikia kwamba wanafunga mirago na wanaenda kwao.
Naitwa Sami Bitangalo. Asante sana bwana mtangazaji. Kwanza nikukumbushe tu kwamba MONUSCO tangu ingie katika nchi ya Kongo inakuwa miaka 20 na kuzidi. Na lengo ambayo imeleta MONUSCO kwenye nchi ya Kongo ilikuwa kuleta amani, kuchangia kwa kuleta amani pamoja na majeshi ya Kongo. Lakini tangu hii miaka yote inapita, tunaendelea kuona mauaji kwa raia wanauawa, vita havikatiki. Sasa tunashindwa kuelewa sisi kama raia mission au lengo ambayo imeleta MONUSCO ni gani?
Bwana Gregoire Lapenzi ni mratibu wa vuguvugu linaloitwa Mouvement Wazalendo pour le Changement nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwa mjini Uvira. Yeye anasema:
Tutasema kwamba miaka ya kutosha MONUSCO iko hapa nchini Kongo. Tunashuhudia kwamba hakuna lolote linalobadilika isipokuwa agression ndio inaendelea kufanyika mwinchi yetu ya Kongo. M23 Katakatanga hawakuisha na zingine magrupu arme zenye kupatikana ambazo ziko nyingi sana.
Mafikiri Masimango ni mratibu wa shirika jipya la kiraia kusini mwa Kivu Kusini. Yeye anasemaje kuhusu kuondoka kwa MONUSCO?
Sisi kama shirika jipya la kiraia, mambo nafika ni malengo ya raia ilikuwa na chunga ya départ ya MONUSCO. Meboga ni tuko nayo bwana Joris Elanda kuwa clair. Tuliupaka sai pako tatizo mamingine tofauti, tumefika Mikenge na tutaenda Minembwe na tutaenda ingine fasi parce que retrait souvent tunaisikia sana ni Sud Kivu pako tatizo ya sécurité ya watu. Donc saa hii tuko na lomba que serikali avant que la MONUSCO ijiretire ile mafasi, que serikali jikaze kama d'abord kutia mamwa yote en place pour la sécurisation ile watu, itakuwa inatusaidia zaidi, kwa sababu maeneo tofauti mingi ni MONUSCO iko ndani ambapo watatoka na ambapo hapakuwa sécurisation ya force yetu ya itakuwa tatizo sana, na ndio tunaogopa. Donc sisi kama shirika la raia tuko d'accord, mais tunalomba na tunaendelea kufanya plaidoyer que d'abord avant que pakuwa ile retrait, pakuwa quand même une assurance ya part ya gouvernement kwa juu ya sécurisation ya watu, parce que c'est déjà un danger kabambi tunaogopa.
Sosiko RDC ni shirika la raia la wazalendo wa Kongomani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, linafuatilia sana matukio ya kiusalama. Nimewauliza maoni yao. Bui Jean Kelvin ni mratibu wa Sosiko.
Government inapasha kurenforcer wazalendo wote ambao wanapatikana misituni.
Wakina wa Rene, wakina Kibukila, wakina Yakutumba, wakina Ngoma Nzito, wakina Madoa Madoa Masengo, wakina Aluma, wakina Jana Lube, wakina Makanaki, wale ni wazalendo kaza wa kaza. Government inapasha kuappuyer, kurenforcer pour que kucombattre ennemi. D'ailleurs tuna féliciter président wa nchi kwa kunommer General Padiri kama vile coordinateur wa réserviste, parce que ile ilikuwa maombi yetu ambayo tulikuwa tunahitaji atake shirika la kiraia Sosiko RDC. Tunaamini kama usalama utarejesha mashariki mwa kidemokrasia ya Kongo.
Katika mkoa wa Kivu Kusini, MONUSCO ilikuwa na vituo muhimu 14. Kituo chake cha kwanza kitafunga mikeka yake tarehe 15 mwezi Februari. Kituo hicho kitakapofungwa kitagabiziwa mikononi mwa FARDC, jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Umoja wa Mataifa ulikubali kutoka kwa vikosi vya ulinzi, bali umoja huo unahofia usalama wa raia. Wachambuzi wa mambo wanatafunaje swala hili? Makolo John ni mkosoaji wa siasa za kimataifa.
Kwa kweli MONUSCO kuondoka ni mambo mzuri sana katika nchi ya DRC, kwa ajili wao ndio ambapo wanatuletea matatizo mengi, lakini tukiutazama kwa umbali, agizo ni nyingi, sijue kama wanaweza katoke kirahisi sana. Huu ni mfumo tu wa serikali pamoja na Umoja wa Mataifa kudanganya Wakongomani. Kwa ajili kama tunakosa amani sasa hivi ni MONUSCO yenyewe wanahifadhi maelfu na maelfu ya waasi katika nchi ya DRC. Na basi kama wakiondoka, amani inaweza ikapatikana DRC, hata hao waasi wanaweza kaondoke wenyewe.
MONUSCO iko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo tangu mwaka wa 1999. Serikali ya Kinshasa imeshutumu MONUSCO kuto kuwajibika vilivyo kwa ulinzi wa raia. Ramadhan Alfan ni mdadisi wa mambo, yeye mtazamo wake ni gani? Anasema
MONUSCO ikiondoka itakuwa ni bora zaidi. Kitu MONUSCO alichofanya nchini Kongo ni kuua wananchi. Kazi iliwaleta nchini Kongo kupora mali ya asili ya Kongo. Na hizi fikira zangu zote ambazo ninatoa maoni yangu mimi, Wakongomani wote wanakubaliana nazo. MONUSCO iondoke. Hakuna nafasi MONUSCO ilileta amani. Tukitizama duniani kote, fasi MONUSCO inakwenda, basi hiyo fasi inaangamia. Mifano iko mingi tu, siwezi nikaitoa, lakini mifano iko mingi na watu wanajua na walisikia.
Christophe Lutundula, waziri wa mambo ya nje wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ameomba raia kutambua kwamba kuondoka kwa MONUSCO sio mwisho wa vita au mwisho wa migogoro ya kiusalama. Ameendelea kuonyesha tena kwenda kwa MONUSCO sio mwisho wa raia wa Kongomani kupigania uhuru wao, amani na usalama wao, pia haki na kunufaikia nchi yao. Mkataba wa kuondoka kwa MONUSCO katika ardhi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo uliwekwa sahini tangu mwezi Novemba tarehe 22 mwaka 2023 kati ya Christophe Lutundula, mwakilishi wa serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na Bintou Keita wa Umoja wa Mataifa. Wakati wa mkutano wa 78 wa Umoja wa Mataifa tarehe 20 Septemba mwaka 2023, Rais Felix Tshisekedi alionyesha kukerwa na uwepo wa MONUSCO nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisema kwamba raia na wananchi wa DR Congo wanahitaji sasa kuondoka kwa vikosi hivyo kwa kuwa usalama haujadhibitiwa. Nikiripoti kutoka Kalemi, mimi ni Thompson Unjibata Ngalo William wa Channel Africa iliyo sura, taswira, mzinduo, darubini, mwamko, mwamba.